Nimeona nimeona. Nimeona kipindi kabwata, nimeona kweli, sijaona kitu. Ai ai kipindi kabwata, kipindi kabwata.
Basi inatosha sasa, wantilia kelele. Niambie umeona nini?
Hapo bwana, mimi bwana niseme ukweli sijaona. Naona chapati na maharage.
Allah! Allah! La nasuma kamjalana weye, mwenye ndevu mdindisho kama mikia ya pweza. Yaani kelele zote zile ulizopiga, halafu unanambia umeona chapati na maharage. Hivi wewe una akili timamu kweli?
Zumbe baba, kwani nimesema nimeona chapati na maharage?
Sasa je, halafu usijifanye huna akili timamu. Wanifahamu vizuri mie unyangindo wangu. Naweza nikaagiza sasa hivi unyongwe.
Mimi jini makata kalikata kipalangoto, nakwambiaje wewe Zumbe mkuu? Wewe mafuta nini? Ninyongwe kwa kosa gani? Mimi nimesema nimeona chapati na maharage, na ndiyo kikomo changu cha utabiri wa hali ya hewa kiasi cha sayansi ya darasa la 4, uganga mkuu.
Shuaini, wewe si mganga ila ni mkalia dole. Jamali, njoni mumpeleke selo huyu, tena nitampa adhabu ya kunyongwa.
Ninyongwe tena? Kwani nimesemaje?
Unajifyatua akili eh? Toka nzaliwe Zumbe mimi katili wa makatili, sijawahi kuitwa mafuta. Halafu wewe mtoto mdogo ywaniita mie mafuta.
Mimi nimekuita mafuta? Ha, si mimi kitundu, hayo ni mashetani. Mimi nina mashetani mimi. Yaani mimi mwenzenu nina mashetani. Nina mashetani yo. Ai, nina mashetani. Nina mashetani eh.
We Jamali we, njoo nitolee huu tumbo hapa.
Imekuwaje tena Zumbe mkuu? Mganga ameshindwa kung'amua ni kitu gani kinaendelea.
Huyu si mganga, huyu ni mshenzi tu. Yaani matukio yote yale yaliyotokea, yeye kasema hayaoni, anachokiona yeye ni chapati na maharage. Sasa hili si bwabwa hili kupitiliza. Mimi nataka apelekwe selo huyu bwana, halafu nitampa adhabu ya kunyongwa.
Mkuu, mimi nilikuwa na ushauri. Kabla hatujampeleka selo huyu bwana na kumpa adhabu ya kunyongwa, tumwagize aende msituni akawatafute wale mateka. Kama ameshindwa kutabiri, basi ataenda kutabiria huko huko msituni.
Swadakta, we bwana, tunakupa nafasi ya kuishi. Nenda msituni kawatafute wale mateka hadi uwapate. Ukiwapata, kama utaweza kuja nao hapa kwenye ngome ya Zumbe mkuu, njoo nao. Kama hutaweza, basi tuletee taarifa za kutosha hapa.
Kazi ndogo sana hiyo kwangu. Nipeni dakika 5. Nadhani wewe ni moja ya askari ambao wameteuliwa kwenda kuwatafuta mateka waliopotea, si ndio? Bila shaka Sultana, mimi ni mmoja wao. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Ukienda msituni, hakikisha unajitenga na askari wenzako, tembea peke yako. Alafu ukifanikisha kuwapata wale mateka, usiwalete kwenye kambi ya Sultan Hashim, wapeleke moja kwa moja kwenye kambi ya Zumbe Mkuu. Niwapeleke kwenye kambi ya Zumbe Mkuu? Kivipi Sultana? Hayo si maagizo ya mtukufu Sultani. Acha ubishi wewe, hayo ni maagizo yangu mimi Sultana, na lazima uyatekeleze. Nimekwambia ukiwapata wao mateka wapeleke kwenye kambi ya Zumbe Mkuu, na hilo halina pingamizi. Nitakupa nguvu za kichawi ambazo zitakufanya uwe na uwezo mkubwa kuliko askari wenzako. Hivyo naomba utekeleze hiki nilichokwambia. Ukienda kinyume na masharti, nitakufanya kitu kibaya. Sawa mtukufu Sultana. Nishakupa nguvu sasa, unaweza kufanya chochote na una kasi ya ajabu, mwendo wa ngili mkia juu. Lakini chonde chonde, naomba usiende kinyume na maagizo yangu. Ukithubutu kwenda kinyume na maagizo yangu, ndo utanijua vizuri mimi ni nani. Unaweza kuondoka. Asante mtukufu Sultana, nitafanya ulichoniagiza. Sasa hapa kilichobaki ni kwenda kumteka yule mtoto na kumpeleka kwenye kambi ya Zumbe Mkuu haraka iwezekanavyo.
Yaani hadi sasa hivi unajua bado siamini kama nyie jamaa akili zenu zimefyatuka. Yaani ndo hamtaki kusema kabisa mmekutana na kitu gani huko msituni. Oya we jamaa we, mmekutana na kitu gani msituni nyie?
Yaani we jamaa unapenda kamseleleko kweli kweli. Umenifata huku nikuimbie ngonjera? Acha nikupe vitu. Salimu salimini, Mjukuu wa Tumbotumbo, anajiita Simba. Simba gani? Simba mbinuko, mwenye kipembe mnato. Simba haungurumi, ana asili ya pakashume.
Oya, nitakumwaga ubongo, tunawachekea sana nyie. Sijafuata ngonjera hapa, nimekuuliza kwa umakini, ni kitu gani kinaendelea? Usinitolee macho aisee, nikuongeze. We Mashavu, hebu niambieni ni kitu gani kimewasibu huko msituni? Ah, we chezea hangine, hangu hagumu. Kiboko changu mchecheto si kama cha mwalimu, nitakukamua nyunga zaidi ya kitunguu swaumu.
Allah! Allah! Allah!
Manyuzi, yani hadi mseme na mtasema tu ni kitu gani kimewasibu huko msituni. Haiwezekani askari shupavu kama nyie mnaropoka maneno ambayo hayaeleweki.
Si kwamba sijaumia, nimeumia, japo kofi lako mtelezo kama kibamia. Umenipiga bila sababu, ila si kosa lako, najua umevuta chababu.
Allah! Allah!
Kumbe hapa mwenzangu hakuna haja ya kutoroka, kuna ulinzi wa kutosha. Mtu yoyote atakayekuja kichwa kichwa lazima akutane na makofi ya Ashumani.
Wewe si ndio ulikuwa unataka kuondoka wewe? Nimekwambia hapa sio kwa kuondoka, tufuate utaratibu. Huyu bwana ni jeshi la mtu mmoja, atatulinda wala hatutapata matatizo. Na kama inawezekana tuanzishe kambi hapa hapa, tuanzishe kambi na jeshi ambalo litapambana na Zumbe Mkuu ili tukomeshe ukatili wake. Maana yule bwana si ana nguvu za kichawi, anaweza kutupatia na sisi.
Kweli kabisa, akija hapa tumueleze kwamba na sisi tunataka kuwa wanyang'indo ili tupambane na Zumbe Mkuu.
Mbona mazingira siyaelewi tena? Tumevamiwa nini? Nyie madogo, bila shaka nyie ndo mateka ambao mmetoroka kwenye kambi ya Zumbe Mkuu. Mnaweza mkajiuliza mimi ni nani? Ngoja nijitambulishe. Naitwa Black America, ngozi ya mamba, ndevu mbili, kipalangoto, mganga katili kupita wote kwenye kambi ya Zumbe Mkuu. Nimekuja kuwashikisha adabu.
Mimi nikushauri tu uondoke kabla hujapata matatizo, kwani hujapata taarifa za askari waliokuja huku kututafuta sisi wakakutana na kishiki cha mpingo.
Msinifananishe na askari. Mimi ni Kitundu, Black Mamba, kipalangoto. Kwani nyie hamuoni kipala hiki? Mnanichukulia poa, si ndio? Sasa leo nawarudisha kwenye kambi ya Zumbe Mkuu. Nani kanipiga kofi tena? Ili kofi gani la ajabu kama nimegongwa na nyundo?
Ni wewe baba. Kanga, Lubeta na Umali, wewe ni nani wawasumbua ndugu zangu?
Mimi naitwa Kitundu, ni mpishi katika kambi ya Zumbe Mkuu. Nimekuja kutafuta kuni.
Allah! Allah!